Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yena ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana, ndugu zangu Waislamu, kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, kama mnakumbuka, tuliishia kwenye aya 90 katika suratu Al-Baqara. Leo tunaendelea aya 91, kauli ya Allah: wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'a wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qabl in kuntum mu'minin. Aya ya 91 ndio ambayo tutakayoanzia kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye tafsiri anatuambia wa idha qila lihaulai alyahud, wakiambiwa wale Mayahudi, inaposemekana kuambiwa Mayahudi, Allah anapozungumza kuwaambia Mayahudi, aminu bima anzala Allahu ala rasulihi min alhaqi walhuda, aminini yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliyateremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa uhaki na uongofu. Qalu, wao walikuwa wanajibu Mayahudi wanasema nu'minu bima unzila ala anbiyaina, kwamba sisi tunaamini yale aliyoteremka tu kwa mitume wetu. Anbiyaina, hakuna wa nje, mitume wetu. Yani wao wanafanya reference kwenye Taurati na Injili. Ndivyo ambavyo wanasema sisi tunaamini tu. Wayakfuruna bima siwahu mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha wanakufuru yale ambayo yaliyomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maa anna hadha alqur'ana huwa alhaq, pamoja na kuwa Qur'an ni uhaqi almuwafiqu lima ma'ahum min Allah, tena ukweli wenye kukubaliana na yale ambayo wako nayo katika Taurati na Injil. Qur'an inakuja kuthibitisha kama tulivyosikia wiki jana, walau kanu yu'minuna bima unzila alaihim haqqan, kama wangekuwa kweli wanaamini kiukweli yale yaliyowateremkia hao Mayahudi, wangekuwa na yaamini hayo, la amanu bilquran, bila shaka wangeamini na Qur'an. Kama kweli wangekuwa wanaikubali Taurati, kama kweli wangekuwa wanaikubali Injili, bila shaka wangeikubali Qur'an, kwa kuwa Qur'an imekuja kuthibitisha yale ambayo yamo ndani ya Taurati na yale ambayo yamo ndani ya Injili. Ndipo Allah akatoa majibu akamwambia, qul ayuha nabii, sema ewe mtume, wape hoja, jawaban lahum, iwe ni jibu kwao, lima taktuluna anbiya Allahi min qabl. Sasa kama kweli mnadai kwamba mnaamini Taurah, mnadai kwamba mnaamini Injili, lima taktuluna anbiya Allahi min qabl. Sikiliza miujiza ya Qur'an. Allah haya maneno yanamteremkia mtume katika mji wa Madinati Munawwara. Suala langu kabla tujaendelea, huyo wakati jamani, Mtume Musa yupo? Naam, hapana. Mtume Isa washapita hao. Lakini sikiliza Allah anavyosema, anawaambia Bani Israila wenye wanaishi Madina, suala linawaelekea lima taktuluna anbiya Allahi min qabl, kwa nini hapo mwanzo mliwaua mitume? Wanaambia Bani Israili, kwani wale waliokuwa wakati wa mtume, kuna mtume waliua? Jamani, hakuna mtume. Lakini kwa nini Allah awaite kwamba waliua mitume na wenyewe hawakuwepo? Matendo yalitendeka, wao hawapo, lakini Allah anawaita kwamba nyinyi mliua mitume, tena min qabl, huko mwanzo mwanzo kwenye hawakuwa. Subhanallah, Qur'ani ni muujiza ndugu zangu Waislamu. In kuntum mu'minina haqqan bima ja'ukum bihi min alhaqi, ikiwa kweli nyinyi ni waaminifu wa kweli, mnaamini yale yaliyokujieni katika haki. Kama kweli mnaamini Taurati, mbona mitume huko mwanzo mliwaua? Allah akawa amewanasibisha kwamba wao wanahusika na kifo na vifo vya manabii waliopita, na hali ya kuwa hawakuwa, kwa kuwa na wao wanafurahia mpaka leo, wanafurahia kitendo ambacho wababu zao waliofanya, wanaungana nao katika nia kwamba walioyafanya ni sahihi kabisa, hakuna matatizo. Allah anatutahadharisha ndugu zangu kuunga mkono mambo mabaya, hata kama yalifanyika huko mwanzo. Kadiri unavyoyaunga mkono na wewe unachukuliwa pamoja na wale. Kwa nini mmewaua mitume na hawa hawakuwaua? Na Bani Israila waliua mitume wengi kata kupitiliza katika maasi ya Bani Israili ni kuua manabii na mitume. Na manabii katika Bani Israila, baadhi ya wanawazuoni wanasema walikuwa ni wengi kama gisi mashehe wako katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wengi sana, wengi. Kwa hivyo Bani Israila waliwaua wengi tu, lakini wale ambao ni mashuhuri zaidi manabii wawili na waliowaua, na wawili walijaribu kuwaua ikashindikana. Wanakuwa wangapi jamani? Wanne. Wawili ambao waliwaua, walifikia kuwaua kabisa ni baba na mtoto, Nabiullahi Zakaria na mwanaye Yahya.
Bani Israila waliwaua manabii, mitume wa Allah. Kazi ya dawa inataka subira. Unaweza kuwa uko unazungumza, mtu akatoka amesirika, amekuvimbia kabisa, we hujui, au shehe wenu, wewe shehe wenu, zungumza mambo ya watu tu. Haitafikia tuzungumze ya mbuzi hapa, ni ya watu tu. Ukisikia umeguswa bwana, mshukuru Allah. Allah anakupenda, anataka ujirekebishe. Nabiullahi Yahya alayhi wa ala nabina salatu wassalam alikuwa mmoja katika wafalme zama hizo, zama zake, na huyo mfalme alikuwa haamui kitu ila mpaka aombe ushauri kwa nabii. Sasa mke wake ikabidi mfalme anataka kuoa mke mwingine. Yule mke wa mfalme akaona la, pakija mwanamke mwingine kwanza atakuwa ni kijana zaidi yangu mimi, atakuja kunichukua nafasi huyu. Sasa ikabidi aingize siasa kwa mmewe, akamwambia, ona, mi naona badala ya kwenda kuoa mbali, kwa nini usimoe binti yako, binti aliyemzaa? Ukafiri ni giza, giza kabisa. We mama anataka achangie mme na mtoto na binti yake, binti aliyemzaa nini, mali isendi mbali, ibakie inazunguka kati yao tu. Subhanallah. Yule mfalme akasema, binti yangu, basi subiri nitamshauri, niombe ushauri kwa nabii. Alivyoenda kuomba ushauri kwa Nabiullah Yahya akamwambia hapana, haramun alai, haifai hilo jambo. Basi mfalme akarudi akamwambia mke wake, nabii amenikataza ile jambo, ni kinyume kabisa. Yule mama akamwekea husa nongwa kimfundo Nabiullah Yahya kwamba yeye ndo kamharibishia mipangilio yake. Kwa hivyo akawa anapanga namna atafanyaje ili auawe. Tazama binadamu. Basi siku moja ya sherehe, mama akamvika binti yake manguo ya uchi, kisha akamnywesha pombe sana mmewe, alafu akamwita ule binti au anacheza cheza pale mbele ya mfalme. Unajua pombe na zinaa ni mapasa eti. Pombe na zinaa ni mapasa, haviachanagi. Yaani mtakiwa ni mlevi ni mzinifu. Kwa kuwa akili inakuwa hawezi tena kai control. Hawezi kabisa. Yule mfalme alivyomwona yule binti iko mbele yake, mapaja yako wazi na nini, la, akamtamani. Mama akamwambia, si nikwambia kama binti ni mzuri, muoe huyu. Mfalme akasema kwa ulevi basi niko nimekubali. Mahari, akamwambia mahari nataka ni kichwa cha Nabii Yahya, ndo mahari. La haula wala quwwata illa billah. Kwa shida ya ulevi watu wakasukuma, wakaagizwa usiku waende nyumbani kwake, wakamkuta kwenye qiyamu laili iliyokuwa anasali visimamo vya usiku, wakakata kichwa wakakiweka ndani ya beseni, wakaleta mpaka mbele ya mfalme, akamkabidhi mke wake, ndio ikawa mahari. Kifo cha Nabii Yahya. Bani Israila hao ndugu zangu. Baba yake Zakaria alipowapa mafundisho wakaona kwamba kwao ni kero, akaamua huyu kumtafuta, atafutwe kwenye iko auawe. Alipopata ripoti ikabidi akimbie, wakenda wanamtafuta. Alikimbia sehemu akutana pana mti mkubwa, lakini hakuna nafasi ya kujificha. Wallahi, mti ulijipasua, ukamwita nabii ukamwambia, njoo uingie, mimi nitakustiri. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Haya ndio maisha ya wacha Mungu ndugu zangu, kila kitu kitakuwea nusra, na ukienda kinyume na Allah kila kitu kitakuwea adui. Ndo kanuni wa tilka sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hiyo ndo kanuni ya Allah, wala hakuna mabadiliko. Mti unamwita nabii wa Allah, njoo nikustiri. Nabii akasogea akaingia maule mti, lakini sheitani Iblis alaihi lana akaona huyu kama wakumuua mtakosa wafuasi, lazima wapate madhambi yale makubwa makubwa. Akaja akashika kanzu ya nabii. Kwa hivyo alivyoingia ndani ya mti ukajifunga, pakabaki sehemu kidogo ya kanzu kwa nje. Sheitani wale jamaa wako wanahangaika, akaja kwa sura ya binadamu Ibilisi, akamwambia iko humu, Hivi kwa akili ya binadamu unaweza kujua kutafuta mtu ndani ya mti? Watu wakamwambia mzee, acha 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 ukorofi. Wewe uone kama ni mti. Kaambia yuko humu, mimi nimemuona ameingia humu. Sasa haya ushahidi? Kaambia ona ona ona, aone nguo yake ndio hii. Watu wakasema lakini kweli bwana. Sasa tufanyeje? Kaambia leteni msumeno ule mkubwa, kateni mti kwa juu, alafu muweke muukate mara mbili, mtaona kipande kimoja kimeanguka huko kingine huko. Ndivyo walivyomuua Nabiullahi Zakaria Bani Israili. Kata msumeno. Wanasema wanawazuoni ya kwamba ule mti ulimwambia, ewe nabii wa Allah, maumivu yako mimi nitachukua dhamana, maumivu ungeyapata wewe mimi nitayachukua, mimi nitayabeba mimi. Mti unabeba dhamana ya maumivu na uchungu wa nabii. Walimkata vipande viwili Bani Israili. Hawa ni manabii miongoni mwa wengi, mitume miongoni mwa wengi waliowaua, wale ambao waliojaribu kuwaua Mtume Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wao wanadai kwamba eti walimuua, lakini Allah amekataa. Wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu, yani hata msalabani hakufika. Sasa ilikuwaje? Walakin shubbiha lahum, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Mtume Isa. Ilikuwaje? Mtume Isa amejificha sehemu na wanafunzi wake, yuko anatafutwa huko. Yahudha, wanamwita wao Yuda Iskariot, yeye akajitoa mwanafunzi kwenda kutoa habari kule juu ya pesa kidogo tu, pesa kwa Kiswahili kile cha mjini, anamsheta mwalimu, anamsheta shekhe wake kwa pesa. Mwe mnasemaje? Pakija mfadhili hapa na envelope, mtakubali leo wa kwanza? Jamani, mtaanza kulipa aya, shekhe, inna Allah ma sabirina.
Wengine.
Shekhe wana, hata mtume alikuwa anafunga jiwe tumboni. Tatuua bwana, tatuua jamani. Subhanallah. Akatoka kwenda kupewa pesa, akaja na waleta, mimi najua kwenye iko amejificha, ninapajua. Akaja na maaskari. Alipofika nje akamwambia subirini hapa nikatizame kama bado angali ndani. Alivyoingia ndani, Allah akafanya kipigo katika vipigo vyake, akamgeuza tu akakasura aka pap, sura ya Mtume Isa, lakini nguo, viatu na vingine vyote ni ule ule Yuda ule. Sasa jamaa akaenda akamwona Mtume Isa, akafika anajua safi. Akarudi sasa kuja kuwaambia jamaa na yumo ndani, akamwambia yumo ndani nani? Nani yumo ndani? Nani wewe bwana? Jamaa akashika bwana, wewe mnaisha nisahau sasa hivi. Akamwambia tumekusahau tu. Wewe unataka kutudanganya, unaweza sisi hatukuoni wewe. Si ndio wewe? Jamaa kabanwa. Akaanza pia jamaa, mimi sio mimi. Hamuoni vile viatu. Akasema lakini ongea sasa, wanaweza kuwa wamebadilisha. Bwana muone nguo nilikuwa navaa ni hiyo. Akasema mbona huyu ni mnene, Mtume Isa sio huyu. Sasa mwingine akamwambia tusendi mbali, mshikeni tukatizame mle ndani, tukimkuta mle atakuwa amemroga huyu ili tumuue. Hata watu wengi leo Muislamu maskini, kila kitu ni urozi tu. Panya akipita mara mbili mara tatu ndani ya nyumba anatetemeka, urozi. Subhanallah. Basi wakaingia ndani, kabla hawajamfikia Allah akawaagiza malaika wakati wakamchukua, bar rafa'ahu Allahu ilayhi, wakampandisha kwa Allah mbinguni. Jamaa alipoingia ndani wakatafuta akakosa, akamwambia wazee bana, baneni huyo huyo ni yeye, humu ndani hakuna. Wakambana, lakini watizama viato kweli, unene nini, lakini sura tu tu. Sasa suala limoja likaleta utata, kama huyu ndo Nabii Isa, Yuda iko wapi? Na kama huyu ni Yuda, Nabii Isa iko wapi? Ndo Allah anasema ma lahum bihi min ilmin illa tibaa dhann. Au Mayahudi hawana, Manaswara hawana elimu yoyote ya hilo jambo, wanadhania tu.
Unajua Biblia walifanyaje kwa kutaka kutafuta njia ya kunusuriwa kwa hili? Tunapowabana au wakienda kwenye mihadhara ile wale ndugu zetu wa Biblia wakiwabana kwenye koo, wana andiko lao kwamba Yuda kwa hasira alipanda juu ya mlima mrefu eti akajirusha afu akapasuka. Namuuliza pastori bana, wewe sema Kiswahili. Kwani yeye Yuda alikuwa ni bomu? Juu bomu ndio linafanyagaje? Ndio mtu akiruka atapasuka. Sema akavunjika. Biblia sema alipasuka. Sema alikuwa ni mtu grenade. Alikuwa ni kombora. Nini? Yaani akipasuka, unajua maekra amesambaa, kwa hivyo ionekane kwamba hakupatikana. Jamani. Inaingia mwakili hiyo kweli? Bado ndugu zangu. Kwa hivyo hii nabii walijaribu kutakumua, Allah kamnusuru. Na mwingine walijaribu kutakumua, Allah akaweka nusra nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Myahudi alinunua mbuzi mzima kwa ajili ya kumuua tu mtume. Ikachomwa kwa ustadi wa hali ya juu, alafu ikawekwa sumu. Kisha akamwarifu mtume na baadhi ya maswahaba eti anawafanyia takrimu. Na kweli mtume akaja, chukua kitoweo akakata, yuko anakula, wakamwona mtume ametulia, akamwambia yule mama, huyu mbuzi amenambia kwamba umeweka sumu katika nyama yake. Mbuzi kishachomwa. Alizungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul akawakatiza wengine maswahaba, lakini kuna wengine wakashafanyaje? Wameshateremshia. Kuna mmoja katika maswahaba alifishwa, Rasuli kabaki tu sumu inamsumbua, Allah akawa amefanya nusra. Hawa ni Mayahudi ndugu zangu. Kwa hivyo wao yale mnayoona yanapita Palestina ya kuwaua ndugu zetu kule, kwao ni kawaida, kawaida kabisa. Yaani wale ni kwa kumwaga damu ndo mila yao, ndo asili yao, ndo maana mnaona kule. Na wakuwa wamesambaa dunia nzima katika serikali dola kubwa kubwa, ndo naona hizi dola kubwa zimekaa kimya kama kwamba hakuna kinachofanyika. Lakini pakifa tu Muisraeli mmoja, radio za dunia nzima zitafanyaje? Zinatangaza na nini, wameua watu. Lakini wanakufa Waisraeli wa Palestina kule usiku na mchana, kimya. Naam. Kwa hivyo ndo Allah akawaambia mtume, waambie kama wanadai kwamba eti wameacha Korani juu wameamini Taurati na Injili, mbona mitume waliokuja kufundisha waliwaua? Kama kweli walikuwa ni waaminifu. Hiyo ni aya ya 91. Tuingie kwenye faida, ingalau tugusie gusie. Faida ya kwanza, anna al-imana shar'an at-tasdiq ma'a al-qabuli wal-id'an, walaysa kullu man sadaqa yakunu mu'minan hatta yakuna qabilan mudh'inan. Faida ya kwanza tunaipata ni kwamba imani kisheria inakuwa ni mtu kuamini pamoja na kukubali kivitendo na kukubali kwa kunyenyekea kwa ndani. Kukubali kivitendo, ukiambiwa kusali ufanyeje? Usali. Kukubali kwa moyo ndio ile kukiri kindani ndani kabisa kwamba haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa sio kila mwenye amekubali ameamini tu kwamba huyu anaitwa ni mwaminifu. Mpaka tuone na matendo yasadikishe ile imani yake, yasadikishe. Wadalilu ala dhalika, ushahidi ndugu zangu, anna Aba Talib, kwamba ami yake mtume, ndugu ya babake na mtume Abu Talib, huyu alikuwa ni mushriki, lakini yeye kila chenye mtume alikuwa anasema swadaka. Mushriki, kila chenye mtume anasema swadaka, na watu wakitaka kumgusa mtume, mzee anatoka na upanga. Alimnusuru mtume mpaka wakati wake wa kufa, lakini Allah kamnyima shahada. Kwa hivyo kama ingekuwa ni dalili Ya mtu tu kusema swadakta imetosha. Huyu mzee tungesema na yeye ni nani? Mwaminifu Muislamu. Walam yakun mu'minan li'annahu lam yaqbal walam yudh'in, lakini hakuitwa Muislamu kwa kuwa yeye huyu mzee hakukubali ule Uislamu kwa maneno na vitendo na kukubali ndani ya nafsi. Ya kutokea hayo. Kwa hivyo Muislamu uwe makini sana. Faida nyingine ndugu zangu, uluwullahi subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatuonyesha kwamba Allah yuko juu. Yaani anasema ali bima anzala Allah, kwa yale Allah aliyoyateremsha. Tukisema kuteremsha ni kutoka chini kupanda au kutoka juu kuteremka? Naona mmesirika leo. Ni kutoka juu. Naam. Allah ameteremsha kitabu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ikiwa Allah yeye aliyateremsha hayo, bimaana aliyoteremsha hayo maneno, yeye iko wapi? Iko chini eh?
Iko juu.
Iko juu. Sasa wale wenye kusema kwamba Allah iko pote, wako makundi katika makundi wanaojiita eti ni Waislamu, Allah iko pote. Kitu kimuuliza iko na male tundu la choo, astaghfirullah, sasa mle haimo, unaanza kupunguza. Allah yuko mbinguni, uwezo wake umeenea pote, lakini yeye iko. Na ndiye maana tukiomba dua tunafanyagaje? Nitizame, Rabbana atina fi dunya hasana,
Tuna mkono. Sio utakuta msazi.
atashaole ombi tu.
Watano mtu umesahau.
Watu tusema akili yako au Rabbana atina fi dunya hasana, lakini mikono inaelekea wapi? Juu. Bimaana maumbile na akili inakubali kwamba iko wapi?
Yuko
Iko juu. Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo tunaipata, li'annahu idha kana alquran kalamuhu, yani idha kana alquranu kalamahu, inapokuwa Qurani ni maneno yake, wa huwa nazilun min indihi, nayo imeteremka kutoka kwake, dalla ala uluwi almutakallim, ni ishara ya kwamba aliyotamka maneno yeye iko juu, ndio maana ametuteremshia huku chini. Sasa manaswara leo kwenye mihadhara ile ya Biblia wanaleta hoja eti sisi tumesema kwamba kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahihi, kwamba mtu anapokuwa karibu ya Allah ni wakati wa kwenye sijida. Kisha wanauliza wakati kusijida ni juu au ni chini? Wewe mnasemaje? Kwa hivyo Allah wenu eti yuko wapi?
Yuko chini.
Waislamu wanatetemeka kwenye mihadhara. Hiyo hadithi ipo na ni sahihi. Usitetemeki Muislamu, unatetemeka nini? Muulize bwana, wewe umejua hiyo hadithi sawa, hebu nikumbushe maneno unasema wakati uko kwenye sijida. Dini yetu imepangwa na Allah, ndo kaipanga. Ukiwa kwenye sijida unasemaje? Subhana rabbiyal azim,
Subhana
Subhana rabbiya al-a'la. Utakasifu, mimi niko chini, lakini utakasifu ni wake yeye aliyekuwa wapi? Juu.
Allah.
Tumemaliza kisomo.
Naam.
Waleta mchezo na hii dini imepangwa na Allah.
Allahu akbar. Yes.
Hii dini imepangwa na Allah. Basi na mimi nakumbuka zamani ningali shehe wa Biblia, tulikuwa tunawapiga mieleka hivyo hawa jamaa. Ini Allah kanaambia wewe njoo shehe wa Qur'ani bwana. Mshukuru. Mshukuru Allah kwa kweli. Nilikuwa napiga mihadhara andiko Sheikh, nilikuwa nazitoa sana, nilikuwa nazipiga kabisa. Na hoja za kiakili mpaka unamuona pasta jasho nyembamba inamteremka hivi. Anamtizama, anambia mzee, toa jibu tu. Naam, faida nyingine ndugu zangu, kadhbul yahudi fi qawlihim, uongo wa Mayahudi katika maneno yao wanaposema nu'minu bima unzila alaina. Walipoambiwa aminini Qur'ani, wenyewe wanasema amuaminini Muhammad, wanasema si tunaamini maneno yaliteremka kwetu, yani Taurati na Injili. Li'annahum law amanu bihi la amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiyo imani yao ni uongo, kwa kuwa kama wangeamini Taurati Kama wangeamini Injili, Taurati na Injili vingewaelekeza wamwamini na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ndani mwa hicho kitabu, katika vitabu vyao kule. Katika surati Araf Allah ametuambia aya 157, Allah anasema, anatoa sifa za mtume, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Al-aya, alladhina yattabi'una ar-rasula, wale wenye kumwamini kumfuata huyo mtume, annabiya, huyo nabii, al-ummiy, ambaye hakupata kujua kusoma wala kuandika, lakini leo anawaongoza wasomi. Alladhi, mtume huyo ambaye yajidunahu maktuban indahum, wanamkuta ameandikwa ndani ya vitabu vyao, Taurati na Injili, ameandikwa mle. Msiniombe andiko, lakini ameandikwa mle ndani ya vitabu vyao, fi Taurah wal Injil. Anawaamrisha ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, anawaamrisha mema na anawakataza mabaya. Hiyo ni surati Al-A'raf aya 157. Allah anaonyesha kwamba ile kusema kwamba wanaamini Taurati na Injili ni uongo, juu kama wangeviamini hivyo ingekuwa ni sababu kwao ya kumkubali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuikubali Qur'an. Faida nyingine ndugu zangu, utuu al-yahud wa inaduhum liannahum yaquluna la nu'minu illa bima unzila alaina. Tizama kiburi na kuruka mipaka kwa Mayahudi, na tizama kupinga kwao ukweli, hali ya kuwa unajua kama ni kweli, lakini wameamua tu kupinga tu. Kwa nini wanasema eti hatuwezi kuamini isipokuwa vile vilivyotuteremkia tu sisi, basi ndio tunaamini, mengine yote sisi yawe ni kweli yawe ni aje, si hatuamini tu. Tizama binadamu, hii ni tabia ya Mayahudi, na kuna watu Waislamu wako hivyo. Ya mimi na shehe wangu, pako dini ya watu wako na shehe wao. Mimi shehe wangu akisema, kuna Muislamu anatamka bila uoga eti ni kun fayakun. Lakini namkumbusha kama shehe wako ni binadamu anaweza kukosea. Aambia yeye akikosea eti wenyewe wanamuitaga Allah tini Mungu. Mungu atamuuliza yeye. Lakini wewe umepewa akili? Kwani hauwezi ukafika fasi uone kwamba hapa kuna tatizo? Sema shasha sema bwana. Shasha sema. Sisi hatumfuati Sheikh, tunafuata ukweli, au sio jamani? Kwenye ukweli huko ndo tunaelekea. Hapana kwenye shekhe iko, kwenye ukweli huko. Naam. Faida nyingine, anna man du'iya ila alhaqi min hadhihi al-umma, kwamba atakayeitwa kwenye ukweli katika huyu umma, waqala almadhhabu kadha wa kadha, kisha yeye akasema mimi madhehebu yangu haikubali, fafihi shibhun min alyahud, huyu atakuwa ametufananisha na Mayahudi. Tuna watu wengi ndio tulikuwa tunasema, unampa aya na hadithi ya mimi ni Shafi, mimi ni Shafi, hivyo ni vya kwenu mawahabi. Sasa maskini hajui Shafi ni nani, mawahabi hajui ni nini, lakini basi tu je, ameamua tu kushikilia hapa, huyu anakuwa amejifananisha na Mayahudi. Kwa hivyo hizo ni faida ndugu zangu ambazo tumezipata katika aya ya 91. Tunakwenda aya ya 92, kauli ya Allah, walaqad ja'akum Musa bilbayinat thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimuna. Ya Rabbi, Allah anasema walaqad ja'akum rasulukum Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam, alikujieni, wanaambia Mayahudi, mtume wenu, yani Myahudi kama nyinyi, kabila lenu kabisa, bil ayati alwadihat, kwa aya na dalili zilizokuwa wazi, adalati ala sidqihi, zinazoonyesha ukweli wake kwamba katumwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala.
Thumma ba'da dhalika ja'altumul ijla ilahan, lakini baada ya hapo Mtume Musa ni ndugu yenu, kabila lenu, amekuja kuwafikishia maneno ya Allah, tena na dalili za wazi, miujiza iko wazi ya kuonyesha ukweli wake. Lakini pamoja na hivyo mliamini kitoto cha ng'ombe mkakifanya eti ndio Mungu wenu. Tazama Bani Israili, tabudunahu ba'da dhahabi Musa limiqati rabbih, mkawa mnakiabudu cha kitoto cha ng'ombe baada ya Mtume Musa kwenda kuonana na Mola wake, kwenda kupokea amri za Taurah. Mtume Musa ameenda kupokea amri ya Taurah, kamwacha Haruna alaihi wa ala nabina salatu wassalam, ndugu yake. Ni watizame hao watu, kuwa karibu yao, maana Mtume Musa anawajua Bani Israila, kuwa karibu yao. Mimi nakwenda kupokea amri za Allah, nitachukua muda wa siku 30, lakini Allah jalla jalalu akamuongezea siku 10 zikawa 40. Mwa zile siku 10 mambo yakaharibika. Bani Israila wakaanza kuambizana, Mtume Musa ashakufa. Akufa bwana. Sasa sema atakuja siku 30. Iko wapi? 31, 32, ashakufa bwana. Akajitokeza jamaa mmoja anaitwa Samiri. Huyu alikuwa ni mfuasi wa Musa, lakini mpinzani mkubwa wa Nabiullahi Musa. Yeye akawaletea watu anashakufa. Sasa tufanyaje? Kila mwenye dhahabu alete, tutengeneze Mungu. Tutabakia hivi hatuna Mungu? Na wana binadamu. Yule aliyowavusha bahari wameshamsahau. Aliwapa manna wasalwa, wanakula bure jangwani, wameshamsahau. Aliwapa maji kutoka ndani ya jiwe, wameshamsahau. Aliwapa nguo zenye mtu anakuwa na yenyewe inakuwa, wameshamsahau. Neema zote hizo muda siku 10 zimewawea nzito, wanashindwa kuvumilia binadamu. 10 jours, wallahi subira inashindikana. Wakatengeneza kitoto cha ng'ombe kwa kupitia ile dhahabu. Samiri mwenyewe ndo anaongoza hilo jambo. Basi walipokitengeneza wakakiweka hapo, wakaanza kuimba. Unajua ibada zote za kishirikina zinaenda na ngoma tu, au sio jamani? Kanisani wakitoa tu ngoma, kanisa inafunga, inafunga kabisa, hawawezi. Make ile ndo fimbo. Yaani anaweza kuambia moja kuongeza moja kuongeza moja, moja kuongeza moja kuongeza moja, ni moja. Ukianza tu kujiwaza wanapiga mwimbo haleluya, baa vinaruka, hauna tena kujiwaza, unaingia mkadanse huko na vifaa, ala zote zinapigwa pale mzee, wenye kupiga rapu zinapigwa kidogo kidogo, wenye kudundika wanadundika, wenye kukata viuno wanakata. Hakuna tena ya kuuliza ile swala la moja kuongeza moja, ni moja hiyo hiyo tu bana. Haleluya, amen, kwisha. Wanatoka zako wanakwenda. Muislamu hakuna hicho kitu, hamna. Yaani shekhe anakuja anasema kitu hapa, anatokea Muislamu anaambia shekhe, hapo sijaelewa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenye mimbari yuko anakataza mahari nyingi. Kuna hicho kitu kutoa mahari pesa nyingi sana. Mwana mama akampigisha full stop. Mama, kuna aya tena Allah ameita kwamba hiyo mahari ni qintar. Qintar ni kimrundo cha mali. Wewe unakataa? Umar akanyenyekea tena, mama amepatia, Umar amekosea. Ndio dini yetu hiyo. Sasa wenzetu ni ngoma. Samiri akaweka kile kitoto cha ng'ombe pale, wakaanza kuimba. Ibilisi akaona nimechelewa, akaja akaingia mle ndani. Wakikizunguka wanasikia mnasikia kinaanza kusema jamani, tayari. Na wewe nenda wakwambia eti bwana uko na jini, sasa acha nipime, jifunike shuka, utaanza kuyumba. Ibilisi haiko mbali, majini tuko nao. Wewe ukiingia tu mtego na yeye anaprofiti hapo hapo, anaanza kuyumba. She, wewe ukasikia anaanza kuyumba, uliingilia nini kwenda kujifunika shuka?
Toka vitu vya hivyo shekhe. Yuko tuko naye hapa shekhe. Anakufuatilia, ukifungua tu mlango anaprofite. Anatumia hiyo fursa. Watu wakaabudu kitoto cha ng'ombe eti ndio Mungu wao. Wa ilahu Musa fanasi, Mola wa Mtume Musa wakawa tayari wameshamsahau. Wote wameingia kuabudu hivi. Bani Israila hao. Wakati Mtume Musa hapo hayupo, Allah akasema wa antum zalimuna liishrakikum billah, na nyinyi mkawa ni wenye kudhulumu nafsi zenu kata kumshirikisha Allah. Wa huwa almustahaqqu lilibadati wahdahu duna siwa, na ni yeye mwenye kustahili ibada, yeye peke yake bila kumchanga na yeyote. Hiyo ni tafsiri ndani ya kitabu chetu. Tumekwenda sawa? Asante. Wallahi nafurahi sana nimeona kijana yuko na hichi kitabu. Nafurahi sana. Misikiti mingine yote nimesimamisha madarasa juu ya hicho. Natoa darsa na kitabu, hakuna hata mtu mmoja yuko na kitabu anafunga darsa mwa hiyo msikiti. Nilikuwa nimeacha huo msikiti kwa heshima ya mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Lakini misikiti yote uliza Uterere wapi pote nimesimamisha. Natoa darsa na kitabu, watu wanasikiliza hivi. Na mimi mwenyewe niliyaona, tulikuwaga wengi kwa Sheikh Yusuf, lakini kwa kuwa wengi walikuwa hawana vitabu, matokeo yalieleweka. Kwa hivyo mimi siwezi nikaingia na mimi hiyo elera. Afadhali madarasa yote napeleka kule msikitini kwenye Markaz Nyarumanga kule. Inaitwa Markaz kule. Markaz Nyarumanga Mkimbote. Na program nataka niende na watoto wadogo wadogo, ndio nitawapa vitabu, tunaenda tunasoma kidogo kidogo. Kuna wetumisha anza kusoma masomo kidogo kidogo, tunasoma mutuni. Usijali. Faida ndugu zangu kwenye aya 92, safahatul yahud litikhadhihimul ijla ilahan ma annahum hum alladhina sana'u. Tazama upumbavu wa Mayahudi wa kufanya mtoto wa ng'ombe kuwa ndo Mungu wao wanamwabudu, tena wao wamemtengeneza wao wenyewe kwa mikono yao. Hebu fikiria hichi kitu wallahi. Yaani wanakwenda sambamba na kujifanisha na washirikina wa Maka. Mtu alikuwa anatengeneza Mungu wa tende, tende hizi tende tunakula hizi. Anabumba bumba kwa kichwa, mikono na nini, Mungu. Njaa ikimpiga anamwomba Mungu msamehe bwana, kanisamehe, nakula tu mkono tu. Anakujua mkono anakula. Hapo yuko safarini. Njaa inaendelea, imefika usiku, anambia Mungu wewe bwana, mambo sio mazuri kwa kweli, kanisamehe, nakula wengine mkono. Mwisho anamaliza Mungu, anabakia kichwa tu. Mwisho anambia naona badala kubakia tu kichwa, bora nimalize tu nitatengeneza na mwingine. Anamalizia na kichwa cha Mungu. Iko wapi tofauti na manaswara wenye kila siku wanakula damu ya Yesu, wanakunywa damu ya Yesu na wanakula mwili wake? Ambia yako wanakwambia eti wanakula tena bila woga kabisa. Tunakunywa damu ya Yesu na mwili unakula. Kamuuliza pastor sasa, wewe wakati uko unakula, ulikula maini au ulikula ulikuwa ni mnofu au maini au roho? Eti sisi tena wewe sasa. Wewe umekula? Naambia ulikula sehemu gani? Sio tu unaambia umekula afu unaambia umekula sehemu gani. Naambie tena, nataka nijue ulikaanga, ulichoma, ulipika. Tujue, sio Islam tunataka tujue, au sio jamani? Wewe unatuambia ulikula, tuambie ulikula sehemu gani, nyama sehemu gani, na ulipika au ulikaanga au ulichoma? Ah, sio hivyo. Sio hivyo sasa aje. Wewe ulikula aje? Ulikula hewani? Kisha namuuliza na ulikunywa na damu bwana. Naambia Mkirundi mtu mwenye kunywa damu anamhitaji aje? Mwenye kula watu kwanza anamhitaji. Mkirundi.
Mwicanyi.
Mkirundi mwenye kula watu. Basi nakuacheni hivyo hivyo. Tuko Buyenzi jamani. Mnasahau zamani palikuwaga watu wanawaita nanga. Mnawasahau? Kwa nini waliwaita hivyo? Walikuwa wanakula watu.
Na kukumbusheni, sisi ni Warundi asili, sio Warundi paraksida, wenyewe kabisa wa ndani. Naam. Kwa hivyo tazama ujinga wa watu. Sanamu wamelitengeneza wao wenyewe kwa mikono yao, kisha baadaye wanaliweka hapo, wanaanza kuliabudu. Huu ni upumbavu wa kupitiliza. Na wale Waislamu ambao anatembea iko na herizi, wallahi ameivaa mkiuno au ameifunga hapa, au wengine anabuchupa ameweka mbele ya mlango pale. Ukipasua ile herizi na combinaison chimique nyako mle ni urofa tu. Utakutana pana manyoya ya kijorowe, makucha ya kanjwinjwi, ngozi ya kimende na kiburuburu, ndio amefunga funga hivi. Mtu anakwambia hii puissance, unamtizama maskini. Allah anakwambia dhaifa talib wal matlub, si wewe na herizi yako wote dhaifu maskini. Kwa hivyo usiwacheke hao, hata sisi miongoni mwetu wamo kabisa. Hiyo ni alama ya upumbavu wa hali ya juu. Hiyo ni faida tunaipata katika hii aya ya 92. Faida nyingine, anna alyahuda ightanamu fursata ghayabi Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam. Mayahudi ili kuanzisha hicho kisanamu wakiite kwamba ndio Mungu wao na wakiabudu, walitumia fursa wakati Mtume Musa haiko. Na hii ni ishara ndugu zangu, watu wakiishi bila kuwa na mwana wa chuoni miongoni mwao watapotea tu. Na ni ishara Muislamu, ukihamia fasi hakuna mwanachuoni, hausikii mawaidha, unajikalia hivyo hivyo, imani yako itaenda inateremka tu tu tu, taka usitake. Kwa kuwa wanazuoni kwenye uwanja wa imani wanasema as-sama'u miftahul iman, kwamba kusikiliza ndio ufunguo wa imani. Hata uwe na roho ngumu kiasi gani, ukianza kusikiliza kuna kitu kitaenda kinapunguka tu, kuna mabadiliko fulani yataenda, kuna uoga fulani utaanza kuingia, kuna macorrection madogo madogo wewe mwenyewe utaanza kujikosoa kwa kuwa unasikiliza. Na ukiona Ibilisi amefaulu kukuzuia wewe usipate madarasa, amemaliza. Yaani wewe ni mfano wa samaki, ukitaka kuiua haungoji kuipiga fimbo, utafanyaje? Wewe itoe tu maji tu. Samaki unataka kuiua, haungoji kuipiga fimbo, wewe itoe tu maji, iache tu hapo, itakufa yao yenyewe. Na Muislamu anavyoishi bila kusikia maneno ya Allah, roho itakufa tu mama kana. Na ndo wengi miongoni mwa Waislamu na wengi miongoni mwa vijana, unaona wanaenda hovyo, na kutana mtu unamshangaa yuko mbali, yuko mbali ya maneno ya Allah. Kwa hivyo Bani Israeli waliprofite hiyo fursa wakati Mtume Musa hayupo, ndo wakatumia hiyo fursa ya kujenga hiyo sanamu. Lakini shaka akatoa faida, mimma yadullu ala haibatihim lahu, na huu ni ushahidi kwamba walikuwa wanamuogopa Mtume Musa, alikuwa mkali eh? Wakajua Mtume Musa akiwa hapa sanamu alitengenezwa. Maana kuna wakati mwingine ndio tunasema hata sisi mashehe ikibidi kukunja shati tunafanyaje? Tunakunja. Tunakunja shekhe. Yeye sio anakuja tu hapa eti wamesema ni mbibilia ndio anakupiga kofi mkono, akupiga kofi mkono wa kusoto, shafu la kusoto mgeuzeni la kulia. Hiyo ni Biblia shekhe, sio Qur'ani hiyo. Hamna hicho kitu bwana. Na hata Biblia hakuna hata Mkristo mmoja anafuatia hiyo sheria. Bali Biblia inasema eti wakikunyang'anya kanzu na joho mpe. Maneno haya ndio maneno yanatumika. Biblia inajua kanzu na joho. Eti wakikunyang'anya kanzu basi wewe chukua na joho muongeze. Nikamuuliza pastor, wewe kunyang'anya nyumba ya kwanza ya Buyenzi na ya Bwiza muongeze, uko tayari? Antizama. Si ndio sisi tunakwenda? Wamekunyang'anya ya Buyenzi na ya Bwiza fanyaje? Si ndio imani hiyo? Hakuna dini ya hivyo mzee. Tuna agir en légitime défense. Hapo ikibidi kukunja mkono nakunja. Mimi nakumbuka mwa huyu msikiti zamani, bado ningali kijana kabisa, hata ndevu hazijaja. Wanataka kufanya mapinduzi ya kumpindua Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Palikuwa mmoja katika wanafunzi wake alikuwa ni metra, anafundisha pale Kustela Matutina, mnapaona pale Tulikuwa naye Bustami, watu hawamjui, mimi pekee ndo nilikuwa namjua. Akanisogelea akaniambia, si unaona watu wanataka kuleta fujo, mimi chenye nitafanya hapa, nitachukua funguo za msikiti wote nifunge milango yote, hakuna mtu atakayetoka humu. Akasema basi. Lakini alhamdulillah Allah kaleta nusra. Huyo mzee kabisa anatembeza hiasi, ukimuona unaona ni hatari. Sasa inabidi Muislamu sio uwe nani, Muislamu anakuwa legalega. Kinachosikitisha ndugu zangu, sport zinafanywa na vijana wa Kiislamu ni sport za kunyanyua vyuma tu, avimbe kama ile kipulizo, kumbe hamna kitu, napiga ngumi yenyewe kuna retard. Na wengine ni kukimbia tu, ndio sport yake. Yaani wakimshambulia mke wako unatoa mbio, jua sport yako ni kukimbia tu. Chukua vitu shekhe, chukua Muislamu, hasa kijana wa Kiislamu, chukua vitu hii. Kinakuja kitu na kitofu unaingiza hivi mzee, sio mchezo eti. Muhimu sana. Rasul ametambia siingii katika hiyo mada hiyo. Kuna umuhimu ndugu zangu Waislamu. Sio aingie msikiti mzima mtu mmoja anakuja hapa anatuintimidate sisi wote kimya, msikiti mzima na anasimama hapa tu. Hapana. Hata wakati wa maswahaba palikuwa maswahaba wako na magradi yao tofauti. Palikuwa maswahaba wanaitwa Cœur de Lion, roho za simba. Palikuwa wengine wa Bras de Fer, palikuwa wengine wa Tête de Glace, wakina Uthman ibn Affan, wakina Bras de Fer, wakina Ali ibn Abi Talib, kina Cœur de Lion, kina Hamza ibn Abi Talib. Yani akija mtu shekhe wanaanza kwanza kusimama kwanza wale wa Bras de Fer, alafu wakina Cœur de Lion wako karibia mtume amemzunguka, hasogei mtu. Wakitaka kwanza kumminya ndio panasimama wale wa Tête de Glace wakina Uthman ibn Affan na Abu Bakr. Basi jamani, basi mwacheni, mwacheni, bwana mwaga maji. Hakisi wote hapa ni Tête de Glace. Akija mtu hapa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Naam. Na wewe ndo tabani kabisa. Naam. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba Bani Israeli walimwogopa Mtume Musa, hayupo ndo akafanya vile mambo yao. Kwa kuwa aya imekuja min ba'dihi, yani baada ya Musa kuondoka ndo aliyafanya hayo. Hiyo ni faida tunaipata katika hii aya. Na aya faida ya tatu, anna alyahuda abadul ijla an dhulmin, kwamba Mayahudi waliabudu kile kitoto cha ng'ombe kwa dhulma, walaisa an jahalin, sio kwa ujinga. Liqaulihi ta'ala wa antum dhalimun, aliposema Allah na hali ya kuwa nyinyi ni madhalim, yani walijua kwamba ule hastahili kuabudiwa, lakini kwa kiburi na ugararizi wakaabudu tu. Hao ni Bani Israila. Aya ya mwisho ambayo tutamalizia leo, kauli ya Allah, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijla bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Tafsiri wanatuambia kwenye kitabu chetu, wadhkuru hina akhadhna alaykum ahadan muakkada, kumbukeni enyi Mayahudi, hina akhadhna alaykum ahadan muakkada, pindi tulipochukua kutoka kwenu ahadi iliyokuwa nzito. Ahadi gani? Bitibai Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam, ya kumfuata Mtume Musa. Sio hayo tu, wa qabuli ma jaa bihi min indillah, na kuyakubali yote aliyokuja nayo kutoka kwa Allah. Wa rafa'na fawqakumul jabala takhwifan lakum, na tukainua mlima juu yenu katika kutia oga. Sikiliza watu, ili kuamini Allah alimtuma, alingoja kumtuma malaika Jibril, akakata mlima akakaa nao juu yao hivi. Ewana, mkisema hatuamini na angusha, mwe mnasemaje? Hata wakati wetu sioni watu tuko msikitini, watu wadogo wengi ndio hawaingii msikitini. Allah angetaka watu wasali kwa nguvu, tungesali.
Hadithi ni sahihi inatuambia katika malaika kuna malaika kifua chake kutoka kwa ili bega la hapa mpaka bega la pili, farasi mwenye kujua kukimbia anapatembea miaka 70,000. Sasa Allah tutumie malaika umoja saa swala wanapita pita mjini, mwe mnasemaje? Huyo malaika mmoja, yaani watu wakimwona tu pale, bana mwe si nilikuwa naambia tukasali, unaweza naambia tukasali nakataa bana, mimi najendea, yaani watu shekhi tungesali, lakini Allah hataki, anataka usali kwa utashi, usali kwa kutaka kwako. Namna ndio maana ukiacha uache kwa kutaka kwako, usiseme tini makadara bana, ndio si ndio inshallah amenipangia. Warafana fawqakum jabal takhwifan lakum, tukaunyanyua juu yenu mlima katakuwatisheni. Wa qulna lakum, natakwambieni khudhu ma atainakum, chukueni pokeeni hii tumekuletea mina Taura, miongoni mwa Taura ambayo ni Taurat, bijiddin wa ijtihadin, kwa nguvu na jitihada ya hali ya juu. Pokeeni Taurati, mlima uko juu. Watu wanaambia wenye amekubali asujudu, atabaki mtu hapo shekh. Bani Israila wote wanateremka, ukitazama juu la wazee tuteremke hapa bana, bila hivyo ni hatari. Lakini kwa ugararizi wao Bani Israila, badala ya kusujudu kwa sijida wakasujudu kwa shavu. Unaona watu wewe ukijifanya mgararizi shekhe, kuna waliokupita. Mlima uko juu, badala ya kusujudu watu wasujudi, wako wanatazama. Hey. Ya Rab, Allah akawaamrisha wasma'u samaa qabulin wa inqiyad, na msikie kusikia kwa kukubali kwa maneno na vitendo na kunyenyekea ndani ya nafsi. Inqiyad hiyo, kabul kusikia kwa maneno na vitendo, afu inqiyad kusikia kwa kunyenyekea ndani ya roho na kukubali ndani ya roho. Wa illa, kama hamtofanya hivyo, asqatna aljabala alaikum, tunawaangushieni mlima juu yenu, sujuduni. La, tasimama na leo jamaa, mambo leo ni mazito haya. Na Allah anawaona, lakini Allah hana haraka. Wa umli lahum inna kaidi matin. Ukiona wewe unayafanya unayoyafanya, Allah anafanya kama vile hakuoni, usiwaze kwamba umesahaulika Sheikh, na hiyo sio ishara nzuri. Allah anakuona, lakini anakupa kamba, siku atakushika utatamani kifo na kifo kitakukimbia, kitakukimbia kabisa. Sujuduni, la sivyo naangusha mlima. Fakultum, mkasema. Sikiliza wakasemaje? Sami'na biadhanina, tumesikia kwa masikio yetu. Wa asaina biafalina, lakini kwa matendo yetu tunaasi. Tumesikia lakini tunaasi kwa matendo, hatusujudu hivi, tunasujudu hivi. Bani Israili. Kwa nini ndugu zangu? Watamakkanat ibadatul ijli, watamakkanat ibadatul ijli fi qulubikum, fi qulubihim, ikawa imetua, imepata nafasi, imetulia ibada ya kuabudu masanamu ndani ya nafsi zao. Kwa nini? Bisababi kufrihim, sababu ya ukafiri wao. Ndio maana kila siku kadiri unavyofanya madhambi, kuna ibada utaenda unapunguza tu maisha yako. Kadiri unavyofanya madhambi, kuna ibada utaenda unapunguza. Unaona kisimamo cha usiku kitakushinda, kuna vitu wenyewe unafanya vitu sawa sawa. Mwisho utaanza kujikuta wewe hata sunna unakuwa unaacha. Kimoja kimoja utakutana Muislamu amebaki kwenye faradhi, amekauka hapo hapo. Na penyewe kadiri unavyoendelea utaanza kupoteza takbiratul ihram. Mwisho unaanza kupoteza raka ya kwanza, mwisho utapoteza sala nzima, utakwenda unapungukiwa. Bisababi kufrihim, yote hayo kwa ajili ya ukafiri wao. Allah kamwelekea Mtume, qul, sema ayuha nabiyu, ewe Mtume, bi'sa alladhi ya'murukum bihi hadha al-imanu min al-kufri billahi in kuntum mu'minin. Basi hiyo ni imani mbaya Kwa yale ambayo inayokuamrisheni hiyo imani yenu ya kumkufuru Allah, ikiwa kweli nyinyi waaminifu. Yaani kama ni waaminifu mngemkubali Allah, mngefuata maamrisho yake. Lakini hiyo imani mnayodai kisha inakuelekezeni kuabudu sanamu, hiyo sio imani hiyo. Lianna al-imana al-haqi, kwa kuwa imani ya haki la yakunu ma'ahu kufrun, haendi pamoja na nini? Na ukafiri. Faida tumalizie haraka haraka ndugu zangu, na muda umeshatuacha. Acha leo simamia hapa, ukikesho inshallah mtanikumbusha tuanze fawaida za hii aya ya 93, kisha tuguse min fawaidi alayat, faida zinatoka hapa kwenye kitabu za hii page yote, halafu ndo tupate kuendelea na aya ya 94 na zinginezo. Naam.